Mheshimiwa Spika, niende sasa katika swala ambalo ninaliomba bunge hili lijipe muda wa kuungana na kamati ya ardhi, maliasili na utalii kupata muda wa kulitafakari. Nalo ni swala la mgogoro uliopo katika maeneo mawili ya wilaya ya Ngorongoro. Kwanza, tarafa ya Ngorongoro yenye kilomita za mraba 8,000, eneo ambalo kuna maisha ya mseto kati ya wanyamapori, binadamu na mifugo inayofugwa na binadamu, ambayo imeanza mwaka 1959. Mheshimiwa Spika, na mgogoro mwingine ni katika eneo la kilomita 1500 za tarafa ya Loliondo ambayo inatakiwa ifanywe kuwa ama game reserve au game control area. Mheshimiwa Spika, jambo hili ni vizuri sana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likaelewa. Ni vizuri likapata muda wakati serikali inafanya tathmini, bunge lako Mheshimiwa Spika likapeleka kamati ya kuyajua mambo haya, kwa sababu upotoshaji unaoendelea kufanywa na baadhi ya vyombo vya habari na upotoshaji unaofanywa na social media hakika hauwatendei haki wananchi wa Ngorongoro. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Spika, naomba ninukuu maneno haya ya gazeti la Jamhuri la tarehe 1 mpaka 7 Februari. Linasema hivi: Loliondo na Ngorongoro kwa ujumla wake ni za Watanzania, hivyo sote tuna wajibu wa kuona ikiendelea kuwepo ili iwe na manufaa kwa Watanzania na walimwengu wote. Haiwezekani kabila moja katika nchi likatae kutii mipango ya serikali, hasa ikizingatiwa kuwa kinachofanywa na dola kina manufaa makubwa kwa umma na kwa nchi. Haiwezekani, narudia, haiwezekani kabila moja likatae kutii. Mheshimiwa Spika, mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Spika, lugha hii sio lugha njema hata kidogo. Haiwezekani, unaposema haiwezekani kabila moja, wanaosemwa hapa walioko Loliondo na walioko Ngorongoro ni kabila moja linaloitwa Wamasai. Wamasai hawa wamekuwa waungwana kwa uhifadhi. Kama kuna kabila lililoonyesha uhifadhi bora na kuweza kuishi kwa wanyama na wanyama katika eneo moja bila kuwadhuru ni tarafa ya Ngorongoro katika wilaya ya Ngorongoro, ambalo wengi wa wananchi wanaoishi hapo ni Wamasai. Lakini wananchi hao hao, Mheshimiwa Spika, walitoa ardhi yote ya Serengeti, walitoa ardhi yote ya Tarangire, walitoa ardhi yote ya Ngorongoro, walitoa ardhi yote ya Lake Manyara. Leo unapozungumza kilomita za mraba 1500 ambayo Mheshimiwa Waziri Pinda aliundia tume, na baada ya tume yeye mwenyewe alikwenda. CCM iliunda tume iliyoongozwa na Dr. Mwigulu Nchemba, na mimi nilikuwa mjumbe wake. Tukaleta taarifa. Waziri Mkuu wakati huo Mheshimiwa Mizengo Pinda akaenda Loliondo, akatoa tamko la serikali juu ya msimamo wa serikali kuhusu eneo la Loliondo na msimamo wa serikali kuhusu eneo la Ngorongoro. Wakati huo huo Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, baada ya kelele kuendelea, alisema hivi akiwa kwenye matibabu, na haya ni maneno yake, naomba ninukuu Mheshimiwa Spika kwa ruhusa yako. Haya yalikuwa ni tarehe 23 Novemba 2014. Na mimi naomba ninukuu kwa sababu aliandika kwenye Twitter yake kwa Kiingereza. There has never been, nor will there ever be any plan by the government of Tanzania to evict the Maasai people from their ancestral land. Mwisho wa kunukuu. Haya ni maneno ya rais wa awamu ya 4 baada ya kelele za waandishi wa habari kutumia social media na kutumia magazeti yao kutuma ujumbe usio mzuri kwenye ulimwengu mzima. Hata leo naungana na kamati wanaposema, Mheshimiwa Spika, mfumo wa matumizi bora ya ardhi, usimamizi hafifu ndio unapelekea tishio hili lililoko Ngorongoro. Nataka nikwambie Mheshimiwa Spika, magazeti haya ambayo nilikuwa nanukuu ambayo ni mengi hapa ninayo, yalikuwa ni matokeo ya semina iliyofanywa na Dr. Fred Manongi, kamishna wa uhifadhi wa Ngorongoro, kwa kuwaita wahariri wa habari ili watoe picha wanayoitaka wao, na huku wanasahau kwamba hata logo yao ya kuanzia ya mamlaka ya Ngorongoro ina kichwa cha faru, ina picha ya ng'ombe hapa kuonyesha kwamba Ngorongoro ni kwa ajili ya ufugaji na uhifadhi. Lakini anasahau section 6 ya sheria iliyoanzisha mamlaka ya Ngorongoro inasema hivi, Mheshimiwa Spika, na mimi naomba ninukuu tena ili hao wenzetu waelewe kwamba walioko Ngorongoro hawako kwa ajali. Inasema hivi, the functions of the authority shall be to conserve and develop the natural resources of the conservation area. Ya pili anazungumza to promote the tourism, na ya tatu to safeguard and promote the interests of Maasai citizens of the United Republic Hizo haya ndio malengo makuu matatu. Naomba niishie hapo kwa sababu ujumbe wenyewe umefika, lakini kwa kukuomba Mheshimiwa Spika na wewe utupe muda, isaidie kamati hiyo iende Ngorongoro, ikae na wananchi wa Loliondo, ikae na wananchi wa tarafa ya Ngorongoro. Serikali nayo iunde tume yake, tutekeleze maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Amewaambia wasaidizi wake, nendeni mkakae na viongozi wa mila na
Dakika moja Mheshimiwa Ole Sendeka, dakika moja maliza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, dakika moja. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwamba viongozi wa serikali wakakae na viongozi wa Ngorongoro, wakae na viongozi wa mila wa Ngorongoro ili watafute ufumbuzi wa namna ya kuishi kwa kuendelezwa kwa ufugaji na uhifadhi katika eneo la Ngorongoro. Ninachoomba serikali isimamie maelekezo ya Rais kama alivyokwisha kuelekeza. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia hoja hii.